Tunasema viongozi wa kiroho wako aina mbili, wanaweza kawa zaidi, lakini sehemu kubwa ni aina mbili: viongozi wa kiroho upande wa nuru na viongozi wa kiroho upande wa giza. Viongozi wa kiroho upande wa giza ndio waganga wa kienyeji. Sasa ongeza kusema tuite waganga, lakini wametambua, serikali yetu imetambua mchango wa viongozi wa dini na viongozi wa kiroho ili kuliombea taifa, kwa sababu hakuna jambo unaliona mwilini linaendelea kama rohoni hakujasababishwa kitu. Sasa ndio maana wanaitwa viongozi wa kiroho. Tunaposema viongozi wa dini, ni tafsiri yake viongozi wa kiroho ni viongozi wanaoweza kusababisha mambo kiroho ili yaweze kuwa na matokeo mwilini. Tunaposema Mungu, Mungu ni roho. Mwanadamu kama ujao kiongozi wa kiroho, unajua mambo ya kiroho, huwezi kuleta kitu kitakacholeta matokeo. Kwa serikali yetu inapotambua viongozi wa kiroho, maana yake tayari inajua haiwezi pasipo Mungu, na yote nayoyafanya ninayafanya chini ya kimvuli hicho au chini ya huo mwamvuli. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu maana yake tayari ni mcha Mungu. Mcha Mungu maana yake ni mtu ambaye Biblia inasema dini iliyo safi ni kwenda kuwatazama yatima na wajane katika ziki zao. Kwa hiyo unapokuwa mtumishi wa Mungu lazima uwe na dini safi kwa ajili ya kuwahudumia watu, kuwasaidia watu, kujitoa kwa ajili ya watu. Kazi tu ya utumishi wa Mungu, ukishasema mimi ni mtumishi wa Mungu, maana yake umejitoa kwa ajili ya watu. Ukiacha vile vitu tu unavyojitoa kwa watu, hata maisha yako umeyatoa kwa ajili ya kutumikia watu. Kwa sababu unaposema mtumishi wa Mungu, Mungu anapokuita kuna vitu unaviacha. Yesu akasema atakayeacha ndugu, atakayeacha marafiki, atakayeacha mashamba kwa ajili yangu, ndio anasema huko baadaye utapata mara mia zaidi katika kile unachokifanya, lakini kwanza lazima uache. Anapokuita Mungu unaacha. Kuna marafiki umewaacha, kuna ndugu hawakutaka ufanye hiyo kazi, ukasema bora ndugu waniache. Lakini kwa hiyo kuwa mtumishi wa Mungu ni kujitoa maisha yako kwa ajili ya watu kutokana na misimamo yao. Mungu anapokuita, kwa mfano mimi kwa upande wangu niliitwa nikiwa nafanya biashara Zambia. Nimeenda Zambia nafanya biashara, Mungu akaniita kwenye huduma, na aliponiita full time Mungu alinipa zoezi la kuacha kila kitu. Kwa kuacha biashara, hakuna ndugu atakuelewa. Ulikuwa na pesa ukabaki na nguo moja, kila mtu anasema huyu amechanganyikiwa, lakini unaamua kuziba masikio kwa ajili ya lile kusudi ambalo Mungu amekuitia. Kwa hiyo unaposema ndugu, marafiki, ni maandiko kabisa kwamba unapoitwa na Mungu kuna watu hata kuelewa, kwa sababu hawaoni unachokiona. Leo jambo lililofanyika la maombi kwa ajili ya taifa, kwanza niipongeze serikali yetu na mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndio kichwa katika taifa, ndiye kiongozi wa taifa. Angeweza kusema hapana, lakini wazo hilo ukiliona limekubalika, maana yake ameweka sahihi yake kwamba viongozi wa dini wawe wa kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya taifa yetu, kwa ajili ya muungano wa miaka 60. Kabla ya sherehe zile, viongozi wa dini watangulie kufanya jambo la kiroho. Kwa lugha nyingine, ameliheshimu kuliko sherehe, kwamba Mungu namba 1, sherehe zinafuata. Miaka 60 matokeo yake ndio haya. Na akasema viongozi wa dini wawe wa kwanza, rais mwenyewe wawe wa kwanza kuzindua hiyo treni. Maana yake waachilie upako. Wengine wanazinduaga na waganga wa kienyeji, ananunua gari anazindua na waganga wairushie mambo yao. Sasa amesema viongozi waikalie, wakae humo, wale watamke maneno ya baraka, na sisi tunalitamkia baraka, na litakuwa baraka, litazaa utajiri katika taifa hili.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo taifa letu kuwa na treni kama hii kwa nchi za Afrika ni muujiza. Hii sio kitu cha kawaida. Lazima Watanzania waelewe na wajue kabisa kwamba Mungu ametupa viongozi wenye maono mpaka kufika hapa. Watu wengine mpaka leo tunaongea wanasema ni kama ndoto, lakini ndivyo ilivyo. Treni kama hii mimi nimepanda South Africa na nchi zingine ambazo nimetembea, nimeona treni kama hii.
Lakini kwa Tanzania ndio mara yako ya kwanza.
Kwa Tanzania ndio mara ya kwanza. Maono yoyote makubwa lazima yawe na mpinzani. Kwa rais wetu yeye asimame Asimame kama mama, kwa sababu hakuna mama anaacha watoto kwa sababu ya maneno ya nje. Yeye watoto, taifa linajua nini anafanya. Sasa kuna watu ambao, na mara nyingi ukiwaangalia wale wapinzani wanaotukana kupinga maendeleo kama haya, jambo lolote ambalo ni la maendeleo, ukiona kuna watu wanapinga, labda wewe ni mtumishi kote, hata kwetu tunakutana na watu wanaomtukana kwenye mitandao. Unapozungumzia wapinzani, sina maana tu wapinzani kwenye vyama, nazungumzia wanaopinga maendeleo kama haya. Sasa wanapotukana kwenye mitandao, tena hili ningeomba kabisa serikali yetu iliangalie sana, kwa sababu kama linafika mpaka kwa rais, mpaka kwa viongozi wetu kutumia mitandao vibaya, lazima serikali ifanye maamuzi. Kama inavyofanya maamuzi ya kujenga barabara, ijenge miundombinu ya mambo ya mitandao. Tusipofanya hivyo, tunaharibu taifa, tunalisha wananchi wetu vitu vitakavyoleta athari baadaye. Lazima taifa kama taifa, rais wetu na timu yake yote ya uongozi, mihimili yetu yote, wafike sehemu waseme lazima tutengeneze system yetu ya mitandao ambayo tunataka watu wetu wanakula habari gani, kwa sababu zile habari mnazozirusha kwenye mitandao ni chakula cha watu. Hiki ninachoongea hapa kwa habari ya rais alichokifanya, taifa letu, serikali yetu inachokifanya ni chakula kwenye ubongo wa mtu, kitaleta matokeo. Mtu anajua aha, kumbe kuna mema, kumbe taifa letu limefika mbali, anaanza kuwa na mawazo mazuri kwa ajili ya taifa. Lakini watu wetu wakiwa wanalishwa matango mwitu kwenye mitandao ambayo yanaharibu taifa, hatutakuwa na kizazi cha baadaye. Tutakuwa tumewaonea watoto wetu wanaokuja, kwa sababu wanakuja kupokea vitu ambavyo havina maana. Ndio maana mataifa kama China unakuta kuna mitandao wameiondoa, wanatengeneza ya kwao ambayo ina system zao.
Haitakiwi kabisa.
Unataka watu wako waweje, taifa lako liweje? Sio tu miundombinu ya barabara na nini, hiyo ni mizuri sana, lakini hii ni muhimu sana. Unaona kama hii watu wanaweza katukana mpaka rais wa nchi, katukana mpaka viongozi kwa vitu ambavyo vinajenga taifa katika sura mbaya. Sasa lazima taifa lichukue hatua kwamba lazima tuseme enough is enough. Lazima tutengeneze mitandao yetu ambayo haitakuwa na mambo ya umbea, kuwatengeneza watu wawe wambea, kwa sababu sasa hivi ukiangalia Tanzania katika mataifa ya Afrika ndio walaji wakubwa wa mitandao katika Afrika. Hata ukienda Kenya, mimi nimekaa Kenya, nimekuwa hapo, walaji wakubwa wa mitandao ni wa Tanzania.
Wana benefit sana.
Lakini tuangalie tunawalisha nini. Na hii serikali ikiliweka vizuri, tutakuwa na kizazi kizuri, na nyinyi waandishi wa habari mtakuwa na misingi mizuri. Watu wanaokuja watawalisha watu vitu kama hivi ili taifa liende mbali, kwa sababu mtu anavyokuwa kule anakokwenda anategemea analishwa nini. Sisi tulivyo leo ni habari tulizozipata. Hao wao wanaokuja habari zao wanazipata kwenye mitandao. Sisi tumekuwa tukiambiwa Mwalimu Nyerere alifanya hivi, tunaambiwa vita ya Kagera iko hivi, mpaka tulikuwa naimba nyimbo za Nduli Amini, tumelishwa. Unasema Idi Amini akifa mimi siwezi kulia, nitamtupa Kagera awe chakula cha nini? Ni mambo tumelishwa, yalikuwa yanaonyesha uzalendo wa taifa. Sasa yale yalikuwa yanalishwa kwa njia za Radio Tanzania na viongozi wetu wanaotupa habari. Sasa hivi habari ni nyingi sana ambazo kama taifa lisipoangalia kwa habari ya mitandao, tunaua kizazi chetu. Nchi yetu, taifa letu, katiba yetu haina dini. Watu wengine hawakumuelewa, lakini waliokoa nchi na vita nyingi sana.